Karibu sana mwanamichezo kwenye kurasa za magazeti ambazo huandika habari za michezo na burudani leo Ijumaa ya tarehe 1 ya mwezi huu wa 4 mwaka ni 2022, ikiwa ni siku ya kwanza kabisa tunaanza kuihesabu kwa mwezi huu wa Aprili. Mimi ni captain wa benchi la ufundi ndiye ambaye nakusomea vichwa vya habari ambavyo vinapatikana kwenye magazeti ya michezo leo. Nami nilianze kulisoma gazeti la Mwana Spoti, kata kiu yako ya kimichezo na burudani. Lenyewe linaandika Ibenge ni Mayele tu, Yanga kuifuata Azam kikubwa. Katika gazeti hili utaipata habari hiyo, lakini FIFA kudili na ishu ya Salah. Katika gazeti hili Salah, utaifahamu habari hiyo. FIFA wanadili na ishu gani ya Mo Salah? Wanne wana kazi maalum. Kambi Simba kuhamisha uzunguni, ngoma kupigwa saa 4 usiku. Morocco anaitaka namba yake. Mzimu wa White wa Mtesa Konde Boy. Katika gazeti hili utafahamu habari hiyo kwa undani zaidi na habari zote za kimichezo hapa leo. Kumbuka tarehe 3 ndiyo siku ya mchezo wa marejeano Simba dhidi ya US Gendarmerie, mchezo ambao utapigwa Benjamin William Mkapa majira ya saa 4 usiku. Ni nani kutinga hatua ya robo finali? Simba tiketi hiyo wakiitumia vizuri huenda wakafuzu. Nikiliacha gazeti hili nilisome gazeti la Champion leo linaandika huku wakiivaa USGN Jumapili, Simba Adebayo ni wa kwetu, wadau ni uhakika anatua Simba, bosi afunguka kila kitu, ambebesha zigo zito, Sako arejesha shangwe Simba, daktari athibitisha yupo fiti kuivaa USGN. Katika gazeti hili habari hizo zipo, lakini tabu iko pale pale. Feitoto aiwai Simba ligi kuu, Simba dhidi ya USGN sasa kupigwa saa 4 usiku. Azam FC wa ufuata Onyango na dau kubwa. Katika gazeti hili utafahamu habari hizo kwa undani zaidi. Nami nikiliacha nalisoma gazeti la Uhuru ukweli daima katika ukurasa wake wa nyuma ambazo andika habari za michezo na burudani, limeandika Feitoto avunja ukimya, lakini Sako na Kanute waipa mzuka Simba, Simba waibuka na staili mpya, pambano kupigwa saa 4 usiku. Wanawake Barcelona na Madrid wavunja rekodi. Aprili 6 Yanga na Azam FC zitapambana katika mchezo wa ligi kuu mzunguko wa pili. Nikiliacha gazeti hili nalisoma gazeti la Jamvi la Habari katika habari zake za michezo na burudani linaandika mechi dhidi ya USGN kupigwa saa 4 usiku, lakini rais wa Kafu Dr. Motsepe ayapongeza mataifa matano Afrika kwenda Katari. Katika gazeti hili habari hiyo nayo utaifahamu kwa kina zaidi. Nikiliacha gazeti hilo nilisome gazeti la Raia Mwema katika kurasa zake za michezo na burudani linaandika Aucho aweka njia panda Yanga rasmi, Feitoto kuikosa Azam, FIFA yachunguza madai ya Misri kunyanyaswa, Tulia Marathon Mei 6 Mbeya. Katika gazeti hili utafahamu habari hizo kwa kina zaidi. SMZ kuunga mkono sauti za busara ni Cameroon, Morocco, Tunisia na Ghana na Senegal ambazo zimefuzu kwenda kushiriki kombe la dunia kule nchini Qatar. Nikiliacha gazeti hili na likamata gazeti la Majira katika kurasa zake za michezo na burudani linaandika Simba akili zote kwa USGN, Manula na wenzake baadaye. Mechi ya Simba na Gendarmerie kuchezwa saa 4 usiku. Feitoto na Aucho waipa wakati mgumu Yanga. Nimalize kusoma kurasa za magazeti kwa magazeti haya ambayo andika habari zake za michezo na burudani. Kafu wapindua mechi ya Simba na Gendarmerie, yazipeleka machinjio saa 4 usiku. Chama cha usafirishaji cha Ahidi usafiri wa mashabiki, jeshi la polisi ulinzi mkali, Aucho na Fei Toto kuikosa Azam. Katika gazeti hili habari hizo zimeandikwa kwa uzuri zaidi. Nimalize kulisoma kurasa za magazeti kwa kulisoma gazeti hili la Habari Leo, kurasa zake za michezo na burudani linaandika Simba kucheza saa 4 usiku, Aisha Masaka atambulishwa rasmi Sudan, Tanzania yapaa nafasi moja FIFA. Katika gazeti hili habari hizo utazifahamu kwa kina zaidi. Leo sina la zaidi kwenye kurasa za magazeti. Jina langu mimi naitwa Captain wa benchi la ufundi.